Unspoken Logic, kwa mama wanafanya nini? Wanalia na kushaga meno. Another episode, another show. Karibuni sana.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Yeah. Manze, nimesikia vifiti sana some of our subscribers wamerudi na hadi wakani congratulate, hadi wakanipigia simu, mashallah. Wanasema manze, niliona guy, niliona show yenu. Haki Steve. Mniambia jamaa, mniambia vile mimi cute bana.
Wamerudi rudi kawa wote jo.
Kumbe natesa juu watu huko nje juu hizi ma
Ilikuwa ni mama akwambia
Hiyo hatuwezi relate.
design bana. Hebu kwanza ji introduce.
Manase hapa.
Charles hapa.
mzee mzima Abedi.
Jamaa,
Yaani muda utaki nikiri.
unajisifu na the first 2 seconds za podcast bado.
Lakini
Tulia jo. It's good to be back, man.
Ngojea, wewe ni mhumble.
asifue mvua imemnyea.
Wewe ni mhumble.
Sijui inaingia wapi lakini iko tu mahali hapo sawa.
Nasemaje ji?
Hebu mimi niko fiti sana, mko best?
Mimi niko true.
Kofiti jo buda.
Mko true?
Yeah man, yeah man.
Ko true, ko true.
Nafurahia sana kuwaona mnakaa tu vizuri.
Good to be back, man.
Umse shanywa kambwembu, sijui rada ni gani.
Yeah.
By the top striker mzee.
Watu wa kuchukua
Walai.
Timu
job.
Ungeweka tu manguo kwa haga, wakongo hivi.
kubwa, timu kubwa.
Ananichoma
Tukajua Jose salama shengi hapa footballer.
hiyo reflection inanipiga, inanichoma kama niko hapa.
We, kwani arani uonyeshe mzee, kwani mimi peke yangu?
Unajua nimekaa karibu na light buda,
Aya bana.
Ni kinyozi.
inanichapa tu ina dissect.
Aya, umse tushazoea. Unaona umse tulikuwa tushazoea.
Ya pesa.
The moment tutakuwa na nywele hivi tunajua umesota.
Nimesota ajabu.
Iko shida.
Enye tunazeeka jo. Unajua 2 years ago, msee alikuwa na dread ingine hapa hakuwa anashikika msee.
By
Jomo.
Mhm.
Kana mtaga Jomo.
Bana, najua hiyo story iko imekanyagiwa.
the way, umse alikuwa na dread.
Alikuwa na dread.
Yeah, bana.
Alikuwa na kamunga.
Ilikuwa tu kidogo tu hivi zidunde. Sasa follicles haziko.
Akasema ziangushe.
Zizi, unakumbuka nani akisema hapa hivi anaitwaje? Anaitwaje?
Nani?
Huyu boys wetu.
Jeff.
Jeff.
Aha.
Ni Jeff ama ni wewe ulikuwa unasema ati kwa ile show ingine imebaki kidogo nikae kwa roundabout nianze kurusha kujenga mavitu.
Kufanya
Kukula moto.
Jo, kukula moto mguu tupu.
Na pale archives pale.
Jeff sasa ndo anadu hivyo. Jeff sasa wewe unadhani kwa nini hajakam kwa show leo?
Natafuta pesa ya sijui ya kufungua studio sijui nini.
Ako busy.
Jeff hawezi anza kufanya hizo kazi kwa njia. Juu the moment anaanza hivi, unajua kitambi yake ya corruption. Ama labda iko na pia iko na ni design kivyake. Noma sana.
Jo, umesema ni mfisadi.
Inaitwa dad bod.
Lakini juzi wacheni hata hivyo. Juzi nimeenda mahali nimeitwa shughuli majamaa. Yeah? Na one of the guys, sitamtaja jina kwa sababu inaweza leta shida, juu inaweza madwa juu jamaa sahi ako na do mbaya sana. Lakini that nigga manzi nimeenda anatengeneza ka hoteli hapa tu kwa intersection ya Red Hill hapo. Anatengeneza inaitwa manyo ama inakuwa minyo. Hizi ma Pax Mano.
Gani hiyo?
Zinajitaga pani hizo mahoteli,
Oh. Kama hiyo ya Muthaiga yenye, hiyo ya Muthaiga nilisikia huwezi ingia na hata na Uber.
si ndio?
Eh.
Restaurant ama?
Hizi ma Pax, zinaitwa Pax Mana.
Manor.
Kuna watu huita Pax Mana, kuna watu hizo hoteli ngori ngori.
Manor, eh. High end.
Ujaona moja iko Runda?
Ya, zizi.
Ya nani ya sio ni ya Sakaja?
Sina rada ni yake.
Ni ya Sakaja hiyo iko Runda. Ukienda huko before uende unalipa bob 5 reservation.
No.
Before uingie.
But unajua hizo ni vako za kilami, wewe unajua ni saidi ndio zinakufikia but inakuwaga ni hivyo. Saidi ndio zinakufikia but inakuwaga ni hivyo. Una reserve.
Lakini mimi ndo naenda kuinstall si ma screen huko. Yeah. Umse niliangalia hivi niko like ndo mse apate doka hii. Ni nini ina happen buda? Ndo mse akuwe na 1B.
Si ni generational wealth.
Zi umse ati madhake alikuwa anauzaga chang'aa, alikuwa wacha ujinga.
Unajua vile changai na ganji wewe.
Lakini 1B pia,
But
Changa na ganji.
1B.
ai chang'aa ina ganji hizo maenzi juu kwani Babu Owino si madhake pia alikuwa anauzaga chang'aa.
Changai na ganji. Alafu una babu wenu mahali yako.
Babu Owino alikuwa anateseka, alilipiwa school fee na Rao nini, hujui?
Eh.
Hiyo part sijui.
Alipata hizo manini, hizo ma wewe uanze kupika chang'aa hapa basi. Sikia mzee. But umse ni amekuwa ni umse ni mjaka, ndasema hivyo ya.
Yeah.
Na mnajua wajaka sasa hivi wenye wako na smooth tongue.
Wako na power.
Wanauza, wako na power, wanauza gold.
Sharp, sharp.
Ushauziwa gold, ushaiona gold hivi?
Sharp.
Mimi niliona ile yenye niliona ni zile zimeshiagwa.
Exactly.
Zile za padlocks.
Ushauziwa gold.
Hapana, lakini kuna gold
Ushaigongwa na gold?
Azi.
hapa. Hapa
Walai.
Abedi umevaa si goro
ndaonyesha after show.
Ile ni try circle.
bana. Ujaona hiyo fulani?
Ni kufuli.
Kufuli.
Ni tap.
Usiingilie hii shughuli. Sikuwa nataka kuongelea sana juu. Lakini ni origi.
Hii shughuli leo ni origin mzee.
Bana, huwezi nyoa hivi na uko na mbwekte.
Bana, si ndio?
Sikia. Unajua nini happen? So, umse amekutana na bro, yeah? Kaambia bro, nenda huo. Umeweka hapa kirungu nini? Akaambia bro, hero, nimeokota kitu hapa na iko na ni kama ni sijui ni nini, lakini inanikalia kama ni dhahabu.
Dhahabu.
Na mimi naona bro ameangalia hivi. Bro ametoa tao mbili. Amejenga msee, amekaa place, niko shughuli. Vosti tafuta job biashara, Vosti tumeomoka. Naambia nini? Naambia cheki, iko kwa kitest tube hivi imewekwa goro, imewekwa tissue, goro tissue, goro tissue. Naangalia hivi namwambia wallahi. Anauza kuna how much hapo, namwambia na 1500. Namwambia hii tunaenda kupiga sherehe nayo yote. Tumeenda tumejibamba na Paulo. Buda, nimeenda tukapata mkongole mwingine alikuwa anaishi Kahawa ndani. Nikamwambia ni aje? Hebu cheki kitu niambie, niko na hiyo goro, hebu cheki.
Kona ogoro hapa.
Hadi nimetoa kidogo namuonyesha.
Goro master.
Buda tusha plan vile tunajenga nini?
Manidio.
Huyo jamaa ameniambia,
Uliingia.
nangai hapa hakuna gold. Hii si gold hii. Najua gold. Hii ni kifuli. Buda.
Hii ni tap.
Hata si tap at least, hiyo ni kifuli. Unajua kifuli kisiago vizuri ni goro.
Goro kabisa.
Wallahi.
Na hivyo ndo tulitokuanga job mbili. Lakini sasa huyu mse mwenye tunaenda kuseti hiyo staff, yeye naye sijui, yeye sasa anafanyaga international. Anauzia kifuli lakini anauzia wazungu.
Wazungu.
Unaona? Si unajua pia ina nini, yani inabidi tumekuwa jo wase udu ndio tuweze pata pesa ama nini. Juu mimi naona tumekuwa
Lakini lazima kuwe tu na utapeli fulani.
lazima kuwe na utapeli fulani ndio pesa itoke.
Me, I think tushaongelea hii story tena tukasema yani there's some long money that does not come clean. Yote ukiangalia mabilionea, zile vitu zenye wana have kufanyisha wase, zile vitu zenye wana have kutufanyisha, ndo wamekio do. Aya, kunanga clean money yenye ni mrefu hizo design tunataka ikue. Inaweza kuwa ni ngumu sana upate clean money.
Ndio upate pesa maziwa mrefu.
Na ati kuwe na hiyo design ati gari ya 2025 uko nayo, uko na keja, umejenga sijui club gani ndo yako, ndo kule hiyo sherehe. Sidhani ni rahisi hivyo.
Na pia
Weni nini uliduka pata 100K mtu wangu juu hiyo najua ni pesa ulikuwa umeomoka mbaya.
100K kama imeshikana.
Imeshika ndio hii clean ah.
Si ile ati
50K, 20K, 30.
ukiangalia hii wiki nimetumia 167,000 kwa M-Pesa, si hiyo. Ile 167 imeshikana hivi.
Ukashika tu kiso hivi.
Hebu ngoja pitisha swali kwa Nathan kwanza, alafu nikwambie story.
Actually nilikuwa nakusema kitu long money hakuna vile unaweza spend design.
Juu.
Nika unaitupa.
Okay.
Unaelewa ile design tu within a week umespend 1 B. Unajua billion pesa ngapi buda?
Yeah.
Bana.
Ndio ufike sijui 500 million bado unaendelea ndio ufikie sasa billion. So mimi na feel like society kuna vile tunakuwa tumepraise us wanapenda shortcut sana. Unaelewa? Alafu sasa tuna aspire. Unaelewa? Kitambo maybe 2 generations before hii ilikuwa ni ngumu sana ucheki.
Lakini unajua bro, venye do inatoka hiyo imati. Si do bora do itoke.
But sasa unapata it's not legit. Honestly speaking, most of this nini kwangi ati ni legit source.
Legit aje.
Juu msee mwenye amepiga tu era yake fiti na amekaa hiyo time yote amekuwa patient, integrity sasa hapo ndo inaingilia.
Na sino
Unapata ni msee mwenye pesa yake si rahisi arushe tu hivyo yani, unaelewa? Tunaangalia hizi maklabu na chiki msee anachafua meza buda so moja tu yani si kitu kwake. Madorime.
Lakini hebu ache ume na masako ama mzae wako amework for how long?
Miaka yenye yote mi niko hai. Juu mpaka sasa bado naendelea kung'ang'ana.
Exactly. Anang'ang'ana. Wewe mzae wako amework for how long?
Mpaka sasa ana work buda.
Wewe buda,
Na before wewe pia.
Mbona uko hera eh?
same, si ndio? Na saa hii hapa hakuna msee mwenye ako chini ya salasa 30, si ndio? Mimi niliona budangu.
Buda cheki, tulisema hii kitu, wewe jisemeage mwaka zako.
Iza.
Hata
Na inaonekana kuna mama huko ulidanganyanga miaka yako juu.
si nilishaambiana huko hivyo.
Najua ukiendaga hizo mairi una bounce. Wacha nikushow. Yeah? Ndio uonekane mdogo.
Mesag.
Ama unakuwaga na wig, navaa na change.
Wewe cheki, hebu endelea na story.
Wewe, sawa sawa. So wacha nikwambie, mimi niliona mzai. Mzai amework kwa army for years.
Manze years hadi nikamaliza system nini. Mse amework very hard. Mzee ilifika ni mahali amewekwa place ya artillery aweze kuiba nini? Kuiba ngata hizo mafuta ya hizo zilikuwa za Caltex. Atoe drum ka 6. Mzee yako like z. Hey, mi sitaenda kuretire na makesi. Siwezi toa hii shughuli. Anaambiwa ni aje kuna ma ammunition tunaweza toa. Mzee anasema z, mi hizo sijingizi. Kuna mzae mwenye ali mzae au madosi wa mzae wakaona hiyo we buda uko na utiaji sana, wakatoa buda kwa hiyo docket. Akampigisha Garissa. Mzae aliretire akiwa Garissa buda. Mwenye aliyekuwa hapo alikuwa neighbor wetu. Within a week mzee ameshika moti ingine safi aje. Within months hivi mjamaa anaishi fiti.
Yeah, maisha yake ni true.
Within manze sasa hadi ameretire, amejenga keja ingine hatari.
Jo.
Mzae si ati hajajenga, amejenga yake hapo polite. Lakini jo sipo, unajua,
Nakuelewa.
so mimi nasema kama mzae angekuwa jo, angejirusha labda hata ishi yake iko hapo ingekuwa yetu bana.
Jo bana.
Si ndio?
Itoke.
I don't know, but tena nini ukabigi na hiyo do? Juu ndo unapataga maybe huo mzae atawahi lipia hiyo makosa. Juu for example kama ni ammunition ilitoka ikienda ikamada watu wa mtu mwingine. Maombi za huu madha fulani si ndio zitakuja kutandika huo anko yako.
Unajua no wonder uko maskini.
Na familia.
Juu kaa hiyo ndio your thought process.
Ati karma.
Yeah, ati karma.
What goes around, nimeona movie sana.
Budo mwana movie sana. Chorea, chorea.
Hakuna.
Kwa hii system yote haiwezi kuwa ni kitu kama investment. Bwana tunaifikiria from hii side ingine yenye tunasema ati ni fast money ama ni quick money. What about wasee wali invest? Juu clearly pia tumeona kwa nini I think some of these investment schemes tunaambiwangwa. Those zote zingine ni za kuoshwa.
Yeah.
But some of them ukiangalia like kina Warren Buffett, ukisikia story zao ni hiyo discipline walikuwa nayo from
Hiyo ni yenye unaonyeshewa mbele buda. Usihitaji Warren Buffett hapa. Juu story ya huyu msee.
hiyo ni example.
Hiyo ni example, lakini story ya Warren Buffett chorea kwanza. Ongelea msee unajua. Ongelea msee mwenye umeona ndio huyu.
Kwani ngoja, nikuulize.
Si ndio?
Kwani Warren Buffett
Aongelee Sudi.
Wewe unaongelea Warren Buffett, ongelea Sudi.
Ongelea Sudi.
Sema hata Sudi usimwongelee juu hujamuona.
Najua. Bado mjui.
Ama ongelee Sugoi.
Ongelea msee mwenyewe. Si wote tunaweza enda na tuseme yenyewe story ya msee ni kweli. Huyu msee ali invest. Wacha nikushow. Mi budangu ali struggle. Mi naongelea msee najua. Unajua pension ya mzee ili come how much?
Sinakumbuka hata kwa hii podcast uling'oa vile mliendea hiyo do.
Nilibonga, si ndio? Tulizunguka ndio tupate pension ya mzae. Hadi tuka have kuonga wasi. Ati nipe 20K ndio nikupe pesa yako umewakia miaka zote.
Si kuhonga ile kuhonga mtu asemange alihonga nayo online.
Oh, iza, si ongo, si ongo.
Yaani kuna wase mpaka tuli have kuonge.
Tulihave kusafisha mkono zao. Tulihave kwa scratch my back.
kuwapongeza
Mzee alihave kusugua mtu mgongo ndio pesa.
Ndio pesa itoke bana.
Ndio pesa amefanyia Garissa itoke.
Pesa umefanya kazi.
Miaka zote huyo mzee alipewa pesa ngapi buda?
ngapi?
Pesa ya udu.
Less than 5 million. Less than 5 million. Huyu mzee amework from 19 sijui ngapi buda.
30 years of service.
5 million naona hapa hivi ule chali fulani ule wa wash wash anaitwa nani ule boys fulani ule wa FX, ule wa FX, ule Ratet anaitwa Teto Nyango ama anaitwa nani?
We. We. Kuna hatutaji majina buda. Unaogopa. Teto Nyango.
Teto Nyango anashika hapo 5 million.
Na kibadro baba.
Hadi mzaka collect na watoto wanatoa wapi pesa?
Anaitwa billionaire.
Billionaire. So mimi naangalia hizo miaka zote huyu mzee alipewa 5 mic. 5 mic na inflation sahi haiwezi fanya shit. Sawa, mzee amejenga tu rental twake tuwili tutatu tunamtuliza, but at the same time huyu mzee hakuwa anafaa apate pesa kwa hizo miaka zote. You know, angeamua sasa akuwe mzee sasa angekuwa ameuza ammunition kaa 15. Sasa hii hapa hivi job da. Mike ningekuwa nishawashikia.
Angekuwa arms dealer.
Tungekuwa na tripod lakini sasa hatuna, tunamshika mic kama lollipop.
Najua nimegundua wewe umekuwa propagandist wa nini sana. Wa shortcut. Umeona unataka kubelieve unaweza fanya vitu zingine na nini uachieve success.
Ni nini umefanya ukaachieve success?
Wewe sasa wacha nikuulize. Goja, goja, goja.
Ni swali tu.
Goja, swali nataka kuuliza swali, si ndio? Kitambo tulikuwa tunasema nini?
Niulize bro.
Our grandfathers badala ya kushika mashake walikuwa wanafanya nini?
Yeah. True. Walikuwa wanaenda dance.
Sasa hii Bitcoin imekuja, unaget? Imetupita bado tukiwa hapa hapa.
Yeah.
Kunataka kuniambia sasa hakuna soma make do na Bitcoin.
Ni nani amemake Bitcoin dona Bitcoin hapa Kenya na ukasema huyu msee sahihi kasi Bitcoin huyu msee angekuwa hapa? Kuna watu wamemake Bitcoin, sawa, lakini sisi hapa Kenya ni nani alimake? Kwa sababu
I think you're basi hapo hivi.
I agree with you, my brother.
Nataka kuambia, I think you're hanging with the wrong crowd.
Mbwembo. No. What I'm trying to be very realistic, my guys.
Kama umeomoka.
Yeah? Tumekuwa wase wapoa sana na mi nataka kuwa mse mpoa. Mi bado ni mpoa, sijaanza kukuwa mse mbaya. Ndo niko kwa nafikiria, sawa? Na si kuwa mbaya in that scenario ya kuwa mse. Mi sitaki mse adedi ndo nipate pesa, you know.
Oh, yeah. Unaogopa kuchienoiwa.
Lakini ni sitaki kuchienoiwa.
Yeah.
Sitaki mtu nalala hivi naamka namuona kando yangu.
Unaona mcheki.
Na torch.
Na torch. Nataka nakwambia buda, mi niko na hii kifuli. Lakini tutauza kaa goro.
Yeah. Ama niko na either ofeke ndea kiberiti.
Niko na Nathan.
Yeah.
Kuna mama huko US ako lonely. Mwambie we ni Warren Buffett.
Yeah.
Ama Adai Msolombo.
Ama Adai Solombo.
Ndio sana. Yeah.
Nasikia tu huko hivyo wako very lonely. Wanataka hadi kuna app ya kuongelesha.
Wanataka tu black.
Yes, kuna hizo.
Ya kukuwa na friends.
Wanataka dark skin.
Wanataka dark skin chocolate.
So I think inaweza, I think most unaweza make clean money honestly.
Yeah.
Like being an honest person. But I think lazima ukuwa na possess something above the ordinary. Sasa unaweza kimbia 42 kilometers in 1 hour 59 minutes.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Yeah.
100 meters in 9 seconds.
Under 10 seconds.
Unaona?
Eh.
Sawa. Unaweza chukua javelin.
Na urushe.
Ujifunze na YouTube urushe mpaka, ama unaweza danganya watu wakupee kura, uingie bunge, ulipwe mshahara for the next 5 years, ukuwe kwa committees, clean money.
For the rest of your life. Yeah. Na ukule do.
Ukule tenda.
So lazima kuwe na something above average. Lazima kuwe unajua kudanganyana poa, kwa sababu vile tulisema demokrasia yetu inakuwaga ni okay, demokrasia inakuwaga ni who lies better.
Yeah.
Na ile trend inakuwaga very common Africa ni the fact that the richest people in Africa wanakuwaga ni politicians ama watu wako na ka trail fulani hapo hivyo ka politics, na ni kwa sababu hakunanga laws tough enough za kupunish wase wenye wana misappropriate do wenye iko imepeanwa.
True, true, true. Yeah. Yeah.
So unapata a president can take loans, afanye nazo biashara zake na resign ama atoke na abaki nyinyi mbaki nyinyi ndio mnasort
Yeah.
True.
hiyo issue, na hakuna laws za kumfikia na kuna loopholes mingi sana such that even if you know exactly this is what this guy is doing, there's nothing you can do about it.
There's nothing you can do, I agree.
So I think
Like kwanza, sorry.
Which naona ni kitu sad sana.
Yeah.
Na ni kitu yenye sisi ka society I believe tunaweza change. Mahali imefika saa hii tunafaa kuwa like vitu zinafaa zichange, unaelewa? Imeanza na hiyo generation ya Gen Z and all that. Saa hii msee ka let's say our current president saa hii.
Yeah.
Huyu msee na amemake history bana. Kusanya tu ile amesanya, si wote tunajua tu mahali tuko. Na wakitoka inakuwa ni huyu msee ashatoka, tumepata msee mwingine.
Na ni kweli ukiangalia kama saa hii CS wa cooperative, yeah?
Yeah.
Oparanya Wycliffe, kuna tenda yenye imewekwa, yeah? Kwa ofisi yake. Si ameweka, of course, ni wase wake ndo ameweka hiyo shughuli. Guess wanataka nini? Wacha msiguess, wacha ni washow. Msee anataka kununua sofa set na orthopedic chairs, yeah, na carpet. Guess what, how much? 50 million.
Nilikuwa najua tu ni renovation tu yani.
50 million. Wanataka orthopedic chairs, yeah? Sahi KRA wanataka how many? 25 orthopedic chairs. Orthopedic chair buda, unajua ni pesa ngapi moja buda? Hiyo tunaongelelea around 75,000. Kiti moja tu yenye unaweza kalia hivi, yeah? 70, wanataka 20, 25 chairs hizo za orthopedic zimekuwa kwa tenda. Hiyo umse wa cooperative yeye anataka yake yenye ni moja orthopedic chair plus na sofa set plus na carpet worth 50 fucking million. Hiyo pesa unajua ni do yako buda. Eh? So hiyo umse hajafanya makosa, ni tenda ameweka throughout. Sawa? Na hiyo kitu inahitajika, sawa? Na labda ananunua the executive one, sawa? Lakini hiyo pesa unataka kuniambia Huwezi kalia kiti normal, lazima ukalie orthopedic. Huwezi nunua carpet kawaida, buda carpet yako smart sana. Carpet hapa hivi iko studio inakaa fiti. Sidhani hata kama imefika 50. Ni kweli uongo?
Umenidharau sana lakini
Billionaire.
Na kitu nataka kusema ni we are trying to be, we are very good citizens.
Nakupata. Yeah.
Unaona mse anabonga poa.
Yeah.
Anasema mimi naweza fanya, naweza work hard na nipate do. Wewe unasema buda mimi sihitaji kukua. Lakini pesa yako yenye unawakia hadi inachukuliwa na mse mwingine yenye wewe hutaikuwa mtu kwa hii maisha.
Umetumia vibaya.
Na ndio tunashinda tukisema kama msee anahitaji orthopedic chair. Huyu msee si amezeeka sana.
Kukua kwa hiyo seat.
Kukua kwa hiyo ofisi. Yes, yeah, sisi. Juu.
Bana jo, si ndio?
Incompetence.
Huyu jamaa si aishie tu, si achoree tu hii mambo.
Yeah.
Si umezeeka sana kama unahitaji orthopedic chair.
For you kukaa kwa ofisi.
Like it's too much, like tunaumia sana for your comfort. Unaona, na tunaweza chukua kijana mwenye hajafikisha 35 years ama ako 35 years na ni juu hata ukiangalia nakumbuka ukisema kuna msee alikuwa yeye ndo ni advisor ama alikuwa consultant kwa WHO mbuda fulani hapo.
Na amesoma kukushinda maybe, ako smart.
Like tuko na wase, of course mi personally najua kuna wase wenye wana sit in international bodies wakiwa advisors na nini na nini.
Yeah.
Unashangaa msee kama huyo mbona ana have kupeleka hiyo knowledge yake yote na hiyo nini yake yote huko nje, na wale wase wenye wamewekwa kwa hizi vitu wanakuwaga clueless, old and clueless people.
Yeah, I agree. Wewe unadhani kwa nini?
Mi sijai.
Hata before hata niingilie story. Unajua tunaongea about ni old and between the old na young kwa system, si ndio? But at the same point ukipiga mahesabu pia the young tax wametufanyia nini? Si tumeweka kina Moha Jicho Pevu, akina in the
Wametumesa.
Wamewekwa nje kina Jaguar.
same positions. So unapata utaweka young tax, but akifika pale atakuwa na ile hunger. Anataka ku make it, si ndio? So itabidi awalenge nyinyi wote. Angalia
I think iza kucut short, but I think hiyo ni juu ni kitu imefanywa systemic design yenyewe. Wewe ukijuaga ati mimi nishaikuwa MP, u expect kupate kwanza ni kirent keja, una expect nilishajijenga, nishafanya
Yeah. Society ishakuweka
na u expect niombe kazi ingine, una expect tena tufanye na wewe job place ingine, una expect hata nikienda 2 years nimejisort for life na nimesort generation yetu yote.
Yeah.
So hiyo perception especially ya community ya kuongojea msee ati lazima, like watu wanaulizanga alikuwa MP na hakuiba
Nani aliambiwa hivyo kama unakumbuka?
before alikuwa cool.
Before nani mwingine?
Kwanza amevutiwa juzi tena bana, amerudishwa kwa nini
Ai
Amerudishwa Wakoli.
bana? Bana, si ndio?
Ai.
Nani?
wapi?
Sorry, na mconfuse na nani?
Akudedi wewe huyo mse.
Na Atwoli.
Oh, hatuoni. Haya, wacha huyo.
Oh,
Nani mwingine sahi hadi mimi nikasikia vibaya sana.
hata kuna gavana fulani sijui ni wa Busia,
Kibwezi. Kibwezi nani?
Akawa amemaliza term yake.
Anaitwa nani?
Kalembe Ndile,
Kaasi Kalembe Ndile.
Huyu governor alikuwa ni
Kivutha Kibwana.
Kivutha Kibwana.
Ati Kivutha Kibwana amekati amerudi kufanya uprofesa. Ameenda ku lecture. Ati wasio wanauliza ati yeye kwani alikuwa anafanya nini hizo miaka zote?
Exactly.
Yaani society inasema kwani hakuiba.
So unaona, so hiyo ni pressure yenye imewekwa kwa society, na ndio nashinda nimeuliza kwa hii podcast mara kadhaa.
Unaona? True.
Hawa si wenye tunatumanga nje sijui in the name of benchmarking, sijui MP wako benchmarking sijui wapi, na vile wanapeanga per diem ingine mzito.
Ni trip.
Wajaenda place kama Netherlands, unapata huko ma politicians unapanda mat na mayor.
Alafu.
Na ride bike.
Unaona, kwa sababu hawa wase wame make sure public transport ni fiti, security iko fiti, so msee haogopi kumagiwa.
Yeah.
Unaona, wanaenda ku benchmark nini? Wewe hata ile mara tu umetoka tu Kenya hivi ukaenda huko nje, kuna vitu unaweza identify, tungekuwa tunafanya hivi Kenya life ingekuwa fiti.
You
Tungekuwa tunafanya hivi, tungekuwa tunafanya hivi, tungekuwa tunafanya hivi.
ingekuwa fiti. Bana.
Mimi naona Kenya tunaweza do fiti ni consequences. Sasa let's say tuangalie hata road. Hizi ma traffic rules kumekuwa na strike ya waswanduthi, si ndio? Rules haziko za ni barabara unafaa kufanya hivi. Rules ziko.
Yeah.
So rules tunafaa tu hizi vitu zinafaa kuenforced. Unaelewa?
Yeah, I agree.
Na sawa sisi tunategemea kuenforce hizo vitu. Ndio sasa pia
Lakini unajua hizo vitu lazima ziwekwe ipo with design. Buda, rules zikikuja ziwekwe vizuri, kuna watu watakula.
Kuna
Unaona?
na consequences.
ndio ilikuwa
Hakuna consequences pia.
Azizi hata consequences sawa, lakini bro acha nikwambie kuna venye sasa wakaeka laws. Hautaweka chicken coop.
Unaona?
Which is true. Juu nimeona hata sahi something as simple as kama hizi mtaa nani ya around Kiambu na nini. So walianza kwa kulipisha tax.
Exactly.
Uweke ukikuwa na kuku 10 sijui unalipa 510 bob per chicken.
Per chicken.
Now tunasema tutakula, but again kwa sisi wote naye kwa willing pia kutoa hiyo do.
Doya.
Ya, hiyo 10 bob per kuku for you.
Kama kuna mahali inaenda, kama kuna siku yenye kama hakuna, kama barabara lami inaanza hapo kwa gate.
Inaenda kusaidia.
Kama nikikuwa mgonjwa bro, ati
Mimi natoa.
Unaona madodo inaishia.
ambulance inakuja hapa. A friend of ours alikuwa ananipigia juzi ananiambia amepata msiba, like kumekuwa na ugonjwa home kwao na ile country ni yako. This whole time hajatoa hata bob.
Anatibiwa tu.
Kwa sababu gava iliangalia ikaona, huyu msee amefikisha miaka ngapi? Msee mwenye amefikisha hii miaka gava inafaa kumlipia insurance.
Bana.
Juu amefanya service, like amekuwa akiwork for a period of time, huyu msee hafai kulipa.
Yeah.
If that man is going to do something, abedi, hatunanga noma. You'll be surprised at how much wase wako European countries utaxiwa. A friend of ours anatuambia ile do yenye wanataxiangwa huko ni do crazy.
Ni
Unaona hizo tax returns kwao zinakuwa ni za ukweli. Naweza kuambia kama hii mwaka imekuwa ni mita 2 imerudi. So hii mita 2 naweza fanya kitu nayo.
umejengwa.
So but ni juu huko kwa whatever is being taxed, unaona, whatever levy is being imposed, kuna kitu inadu.
Yeah.
Vitu zinawaka.
Inadu.
Umenielewa?
Ukweli buda.
But mi niko na najua si, okay, acha tuseme yeah, which is true, but now kwa system ya Kenya I think we can't implement everything at once, unaona?
Yeah.
So the simple rules like enforcement of rules, let's say kama hii story juzi ilikuwa NTSA, tulianza kuzua, kubali kwanza, iache ianze kufunction, then we can now start.
Kuzua.
Kuna something hata Raila alikuwa anasemanga, sometimes huwezi ban kitabu mzima because of a few bad nini. So you first listen, you implement what it can be implemented first,
Yes.
Yeah.
then correct it while it's still running. But sasa hii enforcement ya nini iko kotini sahii, so you cannot speed up maybe past a certain number of nini, past a certain
Imepuziwa.
Limit.
yes, past a certain limit. So we are fighting the same same rules that we want them to be implemented.
Zinatusaidia. But unajua the people who are fighting this thing, the people who are fighting this thing, yeah, still ni system tu. Kuna mtu anajua atakulia. Kuna mtu anajua tu kuna chakula hapo kwa sababu watu walikuwa wameikubali. Kuna wase walikuwa zile za by the way, wase wamededi sana. Of course huwezi kosa wawili watatu wa kuikataa kwa sababu ni wase wa mat ama wana, unajua kuna ako tu na ka kitu hapo. Juu bro, acha nikwambie kusema tu ukweli. Hata wewe saa zingine dereva anapandaga juu ya pavement, unasikia tu du kwa matatu. Uko like, hey, ni sawa tutachelewa lakini hey, buda, si drive tu upange line. But tena kuna matime unakanga hivi unasikia, hey, huyu msee si aruke hivi tuende hivi kama huyu mwingine.
Yeah, tunasemanga ni ile days unaambiaga msu wa senke, ukiwa ndani ya mat hebu cheki msu wa senke, lakini ukiwa nje
Unaona?
Yeah.
Na wewe ukidrive unatukananga aje wase wa senke.
kata pale ona hiyo mbwakni.
Huyu msee anaingiaje huyu? Lakini so pia ina depend.
Mimi kwanza nimengoja sana kubuy moti ndio nifanye ile ya cheki hii ng'ombe.
Anza usha practice enough.
Mimi kwanza nitakuwa naifanya hadi natoa kichwa hivi. Wewe umbwa. Wase wa mat niko tu hivi ne.
Rudi shule.
Niko tu kwa mat hivi. Na huyu msee kwa nini wase wa mat huko ni anasoma novel kwa mat?
Wanakuwaga chaotic bana. Si angoja afike home.
Mimi nasema
So ndo tuko nasema. I think hiyo stuff yote ni systemic. Hiyo design ya kuget do juu.
Yeah, I agree.
Kama if it's not one thing it's the other. Sawa? Kama si kuuzia watu makufuli in the name of Goro, sawa? Ni kukuwa politician kuibia watu.
Yeah.
Kama si kuwa politician kuibia watu, uingie kwa dini ushike wa madha, sawa?
Manze.
Unaona?
Mi bado niko endelea.
Unaweza endelea.
Nataka kunini na hiyo statement. Unajua uliniambia nitafute local heroes.
Hiyo dini.
Naenda kwa Shiko, anaitwa Shiko nani?
History.
Shiko his style. Na mbona dem akigrow?
Sikia huyu msee, huyu mdemu tutapeli. Cheki huyu msee.
Zi, ni sawa lakini amegrow. Si ndio?
Amegrow akitutapeli.
Wewe bwana akikutapeli wewe umenunua nini kitu, umenunua nini huko?
Wacha nikwambie,
Pan.
Umenunua nini huko ndio useme ni mbaya?
wacha nikwambie, unaona hii stuff ya kupika hii.
Hakuna kitu amebuy.
Hajanunua kitu.
So wacha nikwambie wewe umbwa. Hii stuff ya kucook inaitwa ni hizi ma cooking stick, yeah? Ati set mama amebuy, eh? Kwa picha inaonyesha ikiwa kitu full. Buda ile kama ni tu vitu tunatoshana hivi. Nikamuuliza hizi saa hata nani anaweza shika?
Je.
Unaona? Kuna venye pia usitubebe hivyo, sawa?
Hata umekuwa pro nini sana.
Usiona mama zake.
Wase wanatapeliana na
Ulibuy kitu huko ikakuwa niko sawa.
Mimi nimebuy bana.
Nini?
Hiyo watch ilikuwa
Wewe ubude. Hebu hii ni Rolex origi lakini huwezi buy kwa Shiko style, wacha ufala.
But hii source ya kuibiana na kunimetoka wapi? Unajua bado ina narrow down to politics tu au ma leaders tu bana. Kenya na dundo si bado hapa hivi chini sana ndo si tuko wasa.
Si ndio tuko wazi, ni sisi tunafanya. Mshaisikia most nini kuna I think najua nime lose concept. Unapata more often than not tukieka vijana, ukiangalia most of the time tunasema kwa employment that ukiangalia most of us, sisemi wewe na sisemi umse ama umse, lakini utapata kwa hiyo job lazima ukulie ndani, unaona?
So basi most of us ni nani hapa?
Lazima kwa hiyo job lazima ukulie ndani, unaona?
But
So ukiangalia hiyo concept inabidi sisi pia the same thing tunafanya na nini na politicians. Wakiingia pia pale lazima wakulie mali wako.
Wako
Juu hii side nyingine hawana time ya kufanya shughuli nyingine.
I understand completely na naelewa hiyo concept kabisa na nataka kwa swali yako, but I think ile kitu yenye wasee pia wanabishananga nayo sana in life, hata personally on a personal level, ni issue na contentment. Umenielewa?
True.
Because ni nini hiyo inafanya ni buy TV ya 55 inch? Ni nini? Ni nini exactly?
Of course ni hiyo,
Competition.
Ni pressure tu.
Ya kutoka wapi?
Kutoka tu kwa
32 inch naona news vizuri.
Lakini utaona uongo yangu fiti.
William Ruto amesimama hapo amejaa kwa screen kwa 32 inch, the same way angejaa kwa 55 inch.
Ni kutokosa ni juu ya inaitwa ni capitalism ama ni nini?
Ah, ni capitalism.
Where dealers, like ushaambiwa 32 ni ya kitchen.
32 ni ya kitchen, 55 ni ya bedroom, mahali unafaa kukaa inafaa kuwa 85.
Ni bedroom 85.
Unaona? But what would happen if you don't take that direction?
So mimi nitakuja hapa nikucheke. You know?
Alafu tukimaliza kuchekeleana.
Nikikuja Tukimaliza kuchekeana itakubreak heart.
Mimi, like unashinda mbona?
Itakusumbua.
Ina depend
Trust me, itakusumbua.
So
na wewe pia kali.
Acha niulize.
ndio naulizaje? So ndo kila mtu atosheke. Sisi wote tunafaa kuwa na TV ya how many inches? Ndo kila mtu tusichekeleane.
85.
85 and above.
Kila mtu anafaa.
Bana. Ati ni uko na 55 bedroom.
Na sasa mwenye atanunua ya so tunafaa tukumwambie nini?
Wewe ni mngoli. We are trying kukupikia.
Hata unajua
Onetoka bosi.
Bosi, exactly.
Bosi.
So ndio unakuta bosi.
ndo nasema hiyo story yote ni story very external.
Exactly.
If you're content with what you have, that's it. Nilikuwa nabonga na a friend of mine ananiambia budake alikuwa ananyoleangwa na mbao for the longest time, 20 bob.
Yeah.
Sasa sasa ananyolewa na 50 na anang'oa mbaya. Uchumi imepanda. Sawa. Wewe unanyoleangwa na how much?
Nimepata base.
Na unyolewe na utengenezwe nini kichwa uoshwe.
Uoshwe kichwa, uwekwe nini majwage
Ukandwe.
Inakujanga na how much?
kwa nyuma ya kichwa hivi.
Hiyo ni thao.
Ni thao, si ndio?
Bob.
Hiyo ni bob.
Inakuwa bob tu.
Si unaona? Ni nini tofauti? Mimi jana nimenyolewa na wanchwani.
Nimenyolewa na so.
Naona kuna manywele zimebaki huku. Basi kuosha vizuri.
Unaona, like ni societal pressure.
I agree.
There's nothing, hakuna kitu major sana ita happen.
Lakini zi
Hakuna kitu Abedi ume drive kikuja hapa umefika. Umepanda boda ukikuja hapa umefika. Umetembea kuja hapa umefika. Are we not here?
We are here, but we are here not in the same caliber.
we are here. But
Nini na kama singesema hivyo kwa podcast, who would have told?
Sawa. Nani angejua? Ama who would have thought?
Lakini
Ati
Atuwe ana drive.
buda mimi sijatembea sawa.
Nataka ninyonge ni hasa nachachishia hapa buda.
Hakuna ndio nasema bosi, I think ni hiyo part yangu. Wase tu wakuwe content. Okay? It is not bad to try look for luxury na kuimprove life yako na vitu kama is not bad at all.
To wanting good things.
Unaona? But if it goes to an extent yenye una hurt mse ama unachukua pesa yenye inafaa kutumika kwa hospitali ya mtu mwenye yeye hata hasik luxury, yeye anasik tu comfort, ache tu kuumwa na kichwa ama afanywe tu dialysis.
Survival.
Hiyo tu ndio kitu anasik. Wewe unataka ukuwe na hiyo dondo ununue TX yenye inatoka next year.
Manze.
Najua hata ujali umbwa hii.
Lakini mimi hata ukiona kichwa TX yangu ndio wewe bosi. Hizo ndio TX ndio. Lakini mimi si mbaya hivyo majamaa. Kitu yenye iko ni lakini muda tunaongelea TX bana. Na kichwa yako ikikuuma, unaona? Kwani huwezi mark kichwa one month?
Utapatikana tu na utapatikana.
Ni wangapi wanaweza dedi? Lakini tusibonge hivyo.
Unaona?
Guy,
So ndio nasema I think ni hiyo issue ya contentment kwa sababu ukisema ati kila most of us wakipewa job kila msee anataka kukulia kwa hiyo job. Ni greed. Unaona?
Agree. Yeah.
Kwa sababu if you really think you deserve more kwa ile job yenye unafanya, improve yourself. Si lazima ukuwe employed hiyo place. Seek like kama unafaa kulipwa ngiri, so mbona uli apply job ya chuani? Siende ubishane na hao wasi wengine like mimi na feel ni kama una need tu kujiimprove.
Wasi wengi, true, true. Ukuwe na pesa legit.
Pesa yenye na like si lazima uibie employer.
Msee. Oh, I think hujai kula pesa ya corruption wewe ndio unabonga hivyo, unaona? Unabonga kama wala sio tulianza hoteli na mchele moja.
Wewe umekula iko aje?
Bunda. Ukiona bunda hapa hivi sasa dosi ndio yeye anashika bunda hivi anasema, "Eh, bwana Manase." So iko hivi, iko vijana uko nao. Nao vijana tunaangalia kwamba tungetaka nini nini. Na mimi niko na milioni 1 hapa iweze kukusaidia ujengwe. Na ndio ujue naongea kitu ya maana. Yeah? Sijui kama unachekigi bunge la wananchi ya wale wajaka wanapiga kelele. Kuna uje mjaka mrefu anaitwanga Omosh.
Omosh.
Uliona Omosh alipewa nini? Na ule Sala.
Suti.
Ai, ati suti alipewa Probox.
Ala, oh.
Buda Omosh alikuwa gasai, Omosh alikuwa anapiga mse debe mbaya. Na alikuwa ganiendo anachukia hiyo situation ya pesa corruption ni fiti sana. Ni venye use unabonga juu hujaiguza. Mheshimiwa Mweshi.
Na pia
Pea mse 20,000 tu.
But wewe una believe like kuna siku yenye wase wanaweza fanya mambo bila corruption? Like would there be a society where people are not corrupt?
I think it's a
There is a society that there is a society. It's very hard because corruption is very intertwined in our lives to an extent you can't even go without it.
Ni kaa normal sasa.
Blacks.
Yeah?
Blacks are like in us nani human beings.
Africans, human beings, all of us.
Nilikuwa nataka kusema kwa DC hiyo sio nasema.
Everybody.
Corruption ina ukiangalia from a larger mindset ni concept yenye iko kwa nini human DNA. It's something like sema jealousy, competition, love.
Our DNA is corrupt.
Naona? So those are things that it's part of us. That's why ukipata Cain aliua Abel juu ya nini?
Sikia? Ikuanza leo.
Okay.
So, lakini mi kitu tu mi nasema ni ukiiba pesa usifanye juu mwingine adedi juu ya hiyo do.
Lakini tuanze
Unaona?
Wase wajali bana.
Like but ni mbaya juu. Like yo, mi mtoi wangu unajua wacha nikwambie mi as a parent, yeah? I fear it so much kwa sababu mtoi wangu na imagining ile siku yenye atahitaji ambulance imkujie
Na barabara ifanye.
na barabara idu. Umtoi mi nitadu nini walai?
Ama mjinga amemblock juu yeye ndo anataka kufika wa kwanza na hakuna anaenda kuchukua klande.
Eh? Klande. Mi manze pesa yenye mi na work so hard mtu wangu kupeleka kwa pension, unataka kuchukua pesa ya pension uende ufanye, alikuwa anataka kutengeneza stadium ama inatengenezewa nini? Pesa ya pension si inatengenezewa kitu. Sio result sema pesa ya pension inatengenezewa study.
Yeah.
Sijui kwa study ama ilikuwa ni railway something. Saa hii wazai wanalia juu bila ushaenda Harambee Sacco buda huko, ushaenda huko. Wazai wanakaga tu hivi manze wamedespair. Unaona tu msee yani hadi sasa niko na mzae hapo. Sasa sitetei mzae, natetea huyu mzae mwingine. Juu mzae
Sawa, umesota mzae.
Yeah.
Huyu mbona ako hapa? We, uko na son? Do you have a son? From now on I am his son. Where is his pension?
Bana.
Mzae anataka kufa hapa, mzae hata ana maji, mzae ametoka Kakamega.
Joe.
Nilizushanga, niletaga drama huko buda.
Normally. But I think story na corruption ni kitu vile umesema iko intertwined kwetu. But then again ina go back to hizi rules and policies. Yes, zimesetiwa. Hakuna consequences. Zero consequences. Tukianzia hapo hivyo, unacheki. Tuanze tu hapa chini kwa sisi wananchi. Unajua ngori ni sisi buda. Si bado tutarudi kwa debe tutafanya ujinga.
Kweli.
Ianze tu hapa hivi kitu simple ka unajua tunaongelea vitu zina happen saa hii, hizi floods hizi.
Inafaa iko na consequences hatari.
Ndio. Unacheki tumepiga show hapa juzi ya floods vile kuko. Hizi vitu ni sisi. Kitu kama first world countries ukiangalia ka Dubai, hao sasa wamepigwa na masunami huko na mafloods. Mvua inanyesha na wako na structures ziko fit.
Bana.
Sisi na hapa hivi msee uko kwa mat na yeye ameuma nini, amerusha nje ya nini. Tuseme for example, ukipatikana ukirusha kitu nje, una face up to 6 months ama unapigwa fine fulani.
Bana.
Tuweke tu time frame ya kitu 6 months, 1 year hivi. Unataka kuniambia haitawaka? Ah, tuende hadi huko juu sasa. Story na corruption. China sasa nyonga ase, Japan inaweza change, but sasa
Bana. Hakuna.
But acha niulize, throwing spanner into the works.
ita take time.
Unapiga hesabu ya you're the same same people wenye tunasemaga. Unakumbuka ile uncle wako mwenye alikuwa anakuambia leta makaratasi tutakusaidia. You see the mindset yenye tuko nayo. You expect help
Through corruption.
through corruption. It doesn't have to be ati ni gava, even your rela ama job yetu ya rela, una demand for it just because ule uncle wako hakukusaidia.
Relax.
Unaona? So most of the time ukisikia msee akisema haikuwa ati alipeleka pepa zake zilikuwa nini nini, utasikia mtu anasema huyu uncle wangu manzee ako na do lakini hajai tusaidia. Concept ni gani? Huyu ni politician, ako in the same same seat, ndio? But akifika mtaa wasee watamgeuza akisema nini, huyu ni msee wa mtaa lakini
Hujai tusaidia.
Lipa.
hajai patia watu hera ya mtaa yetu. Unaona? So kuna push and pull ukipiga hiyo mahesabu.
Na that's true, lakini kitu yenye mi naweza sema, mi nitamalizia hivi.
Hapo pia.
Yeah? The only thing that we need to do is imposing strict rules venye amesema. That is the only way. We had a very small example that happened where we were supposed to do what story ya barabara. Sijui kama uli notice watu walikuwa disciplined for a while kidogo tu, hata kama ni a day or two. Si wewe ulikuwa una drive, ulikuwa cheki. Msee anaenda like anajua naweza pigwa picha anytime. So una drive venye na funny drive. Yeah? Even if you are going to police every single step like China, let's do it. Kwa sababu now what if kama si corruption na hiyo upuzi yote, what if sasa ungekuwa umejenga nyumba kaa tatu? Unajua maybe unaweza kuwa unasema through corruption umepata hiyo 100K. What if without the corruption ulikuwa unafaa upate 500,000? Unajua tujaangalia flip of the coin. What if kama si hiyo corruption, sasa Kenya tungekuwa tuko best. Na which of course tungekuwa best juu investors ni wengi wanataka kuinvest huku, you know. So at the end of the day we are shooting ourselves kwa mguu kufurahisha watu wadogo. Ushaingia kwa nyumba ya politician ama kwa compound tu ya politician, ushai? Ulionaje buda? Hata ambience.
Bana, barabara ni za dhahabu. Nini, ni kwa komba.
Ila hao msikie politician sana. Lazima nitetee hawa watu pia saa zingine.
Unajua
Wewe umelipwa.
Sikia,
Tunajua, we know where you are coming from.
unacheki nini?
We know the man who you are. Unaona ile meme fulani, ile ule msana angalianga, ule msana angalianga hivi. Know the type of man who you are.
Wewe tunajua mahali we know where you are coming from and we forgive you for that.
Unacheki nini? Hata mabiashara mzee. Unakaanga hapa hivi unapata Safaricom sio wanatuflisa hapa majibi zetu manze. Unaingia hivi tu kimneti unaingia unaingia, sio unasema allegedly.
Allegedly. These views are not of the Unspoken Podcast, but of
Yeah.
So solemnly.
the say of the say.
Sijui nimesemaga nini ya maisha lakini right there.
Unapata unaingia ile nini, ile site ya nini ya over 18.
The view expressed.
Yeah.
Kidogo kidogo tu depleted. Maybe uko umeona 20 GB imeisha dakika moja.
Buda kama unataka
Hata ja load site mzee.
Buda unataka kuona HD. Hizo vitu usione HD. Usione zikiwa tu hivyo.
Kwanza hizo zinakuwaga na blurry blurry.
Hiyo sasa hiyo iko
Hapo ngoja, ngoja, ngoja. Hizo zinakuwaga blurry blurry.
bana. Niko bloody bloody niko na rada. Unaona nini? Kata jopo nje mtu akutumalizia.
Labda tumalize kwanza, hata masaa imeenda sana.
Manze, tumalizie Jona, bana.
Juu.
Yeah, mi kenye nitasema ni wasee wakuwe contented vile Manase umesema.
Yeah.
Juu unapataga hizi psychological pressures zinakuanga necessary sana. Unajua mimi nilikaa chini nikapiga hesabu, nilibaingi 43 inch Samsung. Nikasema nataka 55.
Good nini?
65 inch. Unajua hata 43 sikuwa na iwatch. Hakuna time utakaa hivi chini useme una watch hiyo TV. So unapata pressure zenye zinatoka huko ni very unnecessary.
Z. True.
Na ikianza hivyo na ifike hadi huko, unajua ni inaanza na sisi.
Yeah.
Tunaweza break change.
I agree.
Yeah.
Kuna kitu nimenotice that at the end of the day, you don't need to look from the other mindset. I think I'm a believer of half a glass full than half a glass empty, where you look at opportunities mali vitu ziko, si ndio?
Yeah.
Tumetoka kuongea hapa hivi about Bitcoin. Sasa hii nini mafuta inapanda sasa hii. Unaweza ekelea do zako na upate The returns.
Returns.
So kuna concepts, sometimes you don't need to make that $1 billion, unaona?
Yeah.
But unaweza piga mahesabu zako za 10,000 shillings hapa na pale, unaget? Lazima ikuwe ni biz yako smoky nini, kuwa tu mse straight na nini na nini, utaona biz yako ikigrow.
Nice.
So kuna opportunities yet, as in tukisema kuna corruption, bado kuna opportunities kwa this system where people are still managing, because I believe Kenyans tuko, most of us are honest people, unaona?
Yeah.
So ukideal tu vizuri utapata una grow. I mean, tumeona nini ngapi x zikigrow?
Nini hizo?
Most of our mabiz ama hata hizi normal business nini zina grow pole pole.
Mabiz.
And why? Because ukifikiria every other time that your business will not grow because of politicians, then it will never grow. So shughulika na yako kwanza kabla upige hesabu ya juu.
Truth.
True.
Vile tu nimesema, mi I think hiyo art ya kukuwa content na kuembrace contentment ni important sana in life. Hata kama utapata na ma temptations zinakaaje, self control pia ni muhimu, kwa sababu kulack self control ndio inafanya unataka kuchukua pesa, kitu ya mtu, hata si hata ofisini, like utaona tu msee fulani amezubaa simu yake, unaanza kuihesabia. I think ndio art tu ya kukuwa tu content. Na if you think you deserve more, ni either you sacrifice more for the future ama uweke tu effort, unaona? In as much as hard work does not pay as we would want it to, I think pia ni poa ukuwe na different things that you can do za kumake sure ile goal yenye unataka kuachieve unaweza achieve bila kuumiza msee.
Yeah.
Okay?
Ama kunyang'anya.
Bila kutapeli, kwa sababu ndapeana very short story ya best yangu fulani. Walikuwa na best yao mgonjwa hosi, an orphan. And then ni funny kiasi, but alikuwa Kenyatta. So akakatazwa kutoka juu ya 6K. So wakapata 3K. So wakapanda mat, wakashukia OTC. So walikuwa watembee mpaka Kenyatta. Waende watoe hiyo 3K, ni kuonyesha tu effort. Wakipanda hizo njia hapo Jack and Jill, wakapata wale wasi wa kufanya fanya hivi meza.
Makali.
Wapata potea.
Juu. Wakaona msee ameekelea, so imerudi so mbili. Wakaangaliana. Si tunahitaji 6K na tuko na 3K. Short story, short story, short.
Kenuthia.
Enyewe kama hujaipatana nao.
Short story short. Hawa si walirudia home hapo wakilia.
Sasa kama
Unaona?
Kaya.
hujaipatana nao buda.
Mgonjwa amebaki huko.
Naambia tu.
Mgonjwa amebaki huko. So hapo kuna mzee aliumia na kuna mzee aliwahi. Yes, kuna kaujinga fulani hapo, but pia
Yeah.
ndio nasema ni vizuri sana tukue content na greed.
Na utosheka.
Greed tu ndio naonanga tu inakuwaga tu ndio inatuumizaga matime.
I agree.
Unaona?
Lakini una agree na
Kwa sababu hata hiyo story ya hizo story za hizo cameras, utapata the same way wanasemaga do ya e-Citizen hatujui inaendanga wapi. Na hiyo do unaitoaga tu vizuri.
bana.
Passport ni how much? 7,550. Sawa?
Tax.
700, 7,000 ni ya kuapply, 500 ni ya gava, 50 ni ya site.
Ya cyber.
Sawa? Ni ya hiyo site. Umeitoa vizuri, unaweza iaccountia for.
Yeah.
But after hapo you can't know exactly what really happened.
Inaenda wapi?
Si ndio? So naona the same way hizo fines zitatolewa. Wewe utatoa fine yako.
Yeah.
Yeye atatoa, mimi nitatoa. But wase zile ma loopholes wametengeneza after the system, hiyo ndio inatajirisha msee.
Ndio ni
Na Boniface Mwangi anashinda akisema hawa wasee juu ni marafiki, wanajuana. Mi kitu yoyote naweza sema kukuhusu wewe ni kitu yenye nimeona ukidu, kitu yenye ushainiambia in confidence ama hata tu outright, si ndio? So probably mwenye anapeleka hiyo story court order hana issue na hiyo story yote, ni kwa sababu anajua rafiki yake anataka kujitajirisha na hiyo do, na anajua watu watapeanaga ma fines daily. Hizo fines no one will ever account for that money.
So anajua ama labda hajaweka kwa hesabu.
Exactly. Unaona? So I think hiyo story yote ina come up tuna agree to na hizo story.
True. I agree. Mi tukimalizia jo Unspoken Logic akiongelea story ya nini, kuna kitu umesema umeongea vitu mingi jo,
Nimeongea vitu mingi jo.
Ameongea kuhusu greed,
lakini kuna greed na kuna ingine amesema
Watapotea.
Contentment.
contentment.
contentment. Contentment ni buda, tosheka, wacha ujinga, tosheka na usipigwe pia pressure za kifala.
Lakini at the same time venye umesema tutie bidii, unaweza tia bidii pia kutapeli. Sawa.
Jo, but jo.
Unspoken logic, lakini sitapeli wasee jo.
Ishi poa, ishi bila kuwa unashuku conscience yako.
Ishi poa.
Like unaweza tembea freely bila kujua kuna msana kushanda, rich or not.
Bana.
Unajua.
But unajua jo venye unajua hiyo ni longer route, but utafika. Wacha sisi tupitie shorter route ndugu.
Ni sawa, ndaongeza kwa group ya matanga.
But
Ndo takuwa admin.
Alafu watu wachukue kura bana.
Watu wachukue kura jo mzee.
Kama uko kadi
Chukua kura jo mtu wangu.
Watu wachukue kura jo mzee.
Alafu mkumbuke pale chini mzee. Ile subscribe na ile kahawa yetu.
Subscribe, like and share.
Yeah man.
Kahawa moto.
Manze hata hatujakunywa kahawa for a while.
kabisa.
Jo, tumekuwa tukinywa soda very unhealthy. Unaona vile watu wanaongeza mashavu hapa.
Peace. Na kichwa mbwembu.